Naam, karibu tena mtazamaji. Wafugaji kutoka kaunti ya Garissa wametakiwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi ili kunufaika pakubwa na ufugaji wakati wa kiangazi. Wakizungumza baada ya kuzindua mradi wa mwaka mmoja wa ufugaji bora maisha bora unaofadhiliwa na shirika la maendeleo ya Marekani USAID na ambao utakaogharimu shilingi milioni 20. Mkurugenzi wa mradi maalum katika kaunti hiyo Abdinur Hussein alisema wafugaji kutoka eneo la kaskazini mashariki hawapati faida ya kutosha kwa sababu ya mtindo ya jadi ya ufugaji ambayo imepitwa na wakati. Wafugaji wameraiwa kutumia njia za teknolojia ya afya ya mifugo, lishe bora na pia kujiunga na vikundi vitakavyowapa wafugaji uwezo wa kuuza mifugo kwenye masoko ya kimataifa.
Tuuze wanyama yetu katika nidhamu through cooperative groups, na niko na bahati tuko na wale Butchers Association wako hapa. Mbona tusiwe na ile group za wanyama? Hiyo itatupatia ile inaitwa economy of scale, inakupatia nguvu ya purchasing, inakupatia better prices. Hata mtu akijua mko na groups, utapata funding, utapata msaada.
Hii campaign tuko nayo pia ina address hiyo issue ya hygiene, ya milk hygiene, ili tuweze kuweza kuhifadhi maziwa mengi. Wakati wa ukame tunaweza kutumia ile poda, tunaitumia, tuna reconstitute, tunatumia nyumbani na itatusaidia sana.
Hii mpango ya LM, Livestock Marketing System ni kubadilisha tabia ya watu, kubadilisha na kuboresha maisha ya watu ili watu wawe watu ya kisasa, maisha yao ya ufugaji iwe ya kisasa, ufugaji bora. Program inaitwa Ufugaji Bora Maisha Bora. Watasaidia kina mama ambaye wanauza maziwa, wale wanauza nyama, wale wanauza ngozi, na mliona cheki ikitolewa hapa. Sisi kama jamii ya wafugaji, mimi nikiwa chairman ya Kenya Livestock Marketing Council, nafurahia hiyo program, na mimi najua italeta utajiri kidogo, na hiyo utajiri italeta lisho bora kwa watoto.